Sasa kitu kikubwa kinachopelekea mpaka mimi nisimkubali Diamond ni nini? Leo Diamond anataka wasanii wote wamtakie mema, wampigie makofi, wakati yeye hawatakii mema na hawapigii makofi.
Kwa hiyo lisemwalo lipo, amini kwamba na kama lipo linakuja.
Huyu anafanya juhudi za kuwaua wasanii wenzake wote ili ndio wajulikane.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Mzee, naona huzeeki, yaani uko pale pale.
Uzee ukija umekuja tu, huwezi ukaukataza. Ukifika umefika.
Lakini mbona kwako unachelewa chelewa hivi?
Unakuja uko njiani hivyo.
Kwa hiyo hapo ndo zile mida ambayo sasa utaanza kuomba fimbo.
Sasa hivi niko kwenye saa 12 kasoro kasoro hivi.
Saa 12 kasoro kasoro. Bado kama masaa mangapi hivi?
Bado kama mawili matatu hivi navuta vuta.
Hatari. Mmoja kati ya pia waigizaji wa movie Tanzania. Kwanza mzee wangu, watu wanapenda wafahamu mpaka sasa hivi kwenye career yako ya movie bado inaendelea kufanyika kwako?
Hapana shaka. Hata hivi sasa bado niko kwenye mudi hiyo. Na ndio hasa shughuli ninayoipenda kuliko shughuli nyingine zote. Naam.
Mwaka gani ambao ulianza kujihusisha na mambo ya movie?
Ukweli habari hizi nimezianza ni muda mrefu sana, lakini hapa katikati ilikata. Unajua wakati nilipoanza wakati ile wa ujamaa au wa enzi zile za makampuni yale au mashirika au viwanda kuwa na vikundi vya utamaduni enzi za Mwalimu Nyerere hizo. Sasa toka wakati ule mpaka mwaka 85 ikaisha pale ile sehemu ambayo nilikuwa nafanyia kazi, kazi ikawa hakuna. Basi baada ya kustaafu na mimi nikastaafu nikarudi nyumbani, kazi ya sanaa imesimama pale.
Kwa nyumbani wapi sasa?
Mimi naishi Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Kwa hiyo uliacha kutokana na nini hasa?
Wakati ule tulipokuwa katika kazi, maanake kila kampuni iwe na vikundi vya utamaduni. Kulikuwa na vikundi vya ngoma, sanaa za maigizo, sanaa za mpira, yani vikundi vya aina mbalimbali. Sasa mimi nilikuwa katika sanaa hiyo ya maigizo.
Sasa mafanikio ambayo mzee umeyapata kupitia sanaa mpaka sasa hivi, watu ambao wanakutazama sasa hivi wanajua kwa umri wako ambao umefikia kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umevipata. Kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi?
Niseme kwamba kwa kipindi kile toka mwaka huo 85 baada ya kazi ile kampuni kumaliza ule mkataba au kumaliza kampuni hiyo, nikawa sipo katika sanaa tena, nilibaki nyumbani tu. Hatimaye mwaka 2015 tu juzi juzi ndio ikawa, kwa sababu sanaa iko kwenye damu, nikawa inaniumiza sana. Hatimaye ndio ikaibuka, nikajiunga katika vikundi, na ndio hivyo sasa niko kwenye vikundi kuanzia mwaka hiyo 80 2015.
Kwa hiyo sini gani ambayo mzee wangu ukikaa mle ndani unaua, yani unapoteza vijana kabisa?
Na sini nyingi kiasi chake, hasa kuna sini za kichawi, kuna sini za kawaida hizi, lakini katika sini ambazo naiona kwamba hii sini hizi au filamu hii, ile ni filamu Sanda Tupu.
Ya nini?
Sanda Tupu, kuna filamu inaitwa Sanda Tupu.
Mule ndani ulicheza kama nani?
Mle ndani nimecheza kama mganga.
Mganga.
Kama mganga.
Zile za kukaa kitandani na watoto wazuri, mabinti warembo warembo, vipi mzee wangu?
Kwa sababu umri wenyewe huu kukaa na mabinti inakuwa shida.
Sasa unacheza kama PDG, mtoto anakuna kuna kitambi.
Na kweli
Za PDG hizo.
hizo za kiPDG waandaji hawajafikia hatua hiyo kuona kwamba naye mzee ajipige. Lakini ikitokea kazi ni kazi.
Ukikaa pale pembeni pale Wema Sepetu ndo unaekwa naye pale, mzee wangu anakikuna kuna kitambi sawa.
Mwana sanaa yeyote hachagui. Sanaa yoyote anayopewa yeye anaifanya tu. Yaani sehemu yoyote anayopelekwa yeye yumo. Kwa hiyo kokote nitaka kupelekwa mimi niko tayari tu, kwa sababu mimi ndio shughuli yangu ambayo nilitazamia kuifanya hiyo.
Labda ni msanii gani ambaye kwa sasa hivi una wish naye sana sana kufanya naye kazi?
Sasa hivi sina wasanii ambao na maalum. Wale ambao wenye kazi zao wanayeona kwamba sasa katika sini zao wananihitaji huwa nakuwa nao. Mimi sina mahali maalum sasa hivi kwa sababu wengi wamenielewa wanayefanya production hizi. Basi akiona kwamba sini hii inamfaa mzee Limbalimba, basi ananiita, huwa anakwenda kuifanya.
Humu ndani unaweza kucheza serious movie lakini pia hata comedy.
Kwa kweli comedy bado sijajaribu, lakini hasa kwenye serious ndio hasa ndivyo.
Uko hasa. Sasa mbona watu ambao wanakuangalia mimi wale kukuangalia tu unavyoongea naweza nikasema mzee huyu anafanya comedy.
Sijafanya, lakini kama unavyoona wewe na ndivyo hivyo, lakini mimi sijafanya comedy, na kwa kweli comedy sijavutiwa nayo au siwezi, naweza nikasema siwezi. Comedy hapana. Kama mnaona kweli ni comedy basi iwe hivyo, lakini mwenyewe hasa sijajiona kwamba nafanya comedy sana sana, niko kwenye serious.
Labda nikuulize sasa hivi bibi yupo au mama yupo?
Yupo.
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 Lakini yeye ulimpata kwenye mazingira haya ya kuigiza, maana kuna sasa hivi vijana wa sasa hivi wanakuambia wakiona una kipaji, una sanaa unaifanya, ni kwamba wao watoto wa kike warembo wala wazuri wazuri wanajisogeza karibu, sababu wanajua hapa tutapata umaarufu, tutapata chochote. Mimi ningependa kufahamu kwa mzee wangu, bibi yetu au mama yetu, ulimpata kupitia sanaa yako ambayo unaifanya ama alikujaje kujaje?
Hapana. Sikumpata kwa njia hiyo. Nilimpata kwa njia ya kawaida kama mtu wa kawaida tu. Na wakati huo inawezekana kwamba nilikuwa bado sijakuwa maarufu kwenye sanaa kama unavyofikiria wewe.
Na bibi
Ni kawaida tu.
ulimpataje?
Nilimpata kama njia ya kawaida ya kama wewe ukitaka kwenda kutafuta mchumba, umemwona mchumba, umempata, basi unaoa.
Ulijifanya PDG?
Si PDG, ni kawaida tu kufikia umri lazima utafute kile ambacho kinakuwa karibu nawe.
Lakini bibi hayupo kwenye mambo ya comedy.
Hapana, hayupo.
Na kuwe movie hayupo kabisa.
Hayumo. Hayumo, yeye hayupo katika upande huu.
Sasa hivi tunaona kuna vijana ambao wanaingia kwenye tasnia ya movie Tanzania, lakini wapo wazee ambao walianza zamani. Tunaona kuna gap kubwa sana hapa katikati, ni kwamba wale wazee wa kitambo wanaonekana kama hawana mafanikio, yani hawana maendeleo kabisa, lakini vijana ambao wa hivi miaka ya karibuni tunaona sasa hivi wana magari mazuri, wana nyumba nzuri, mambo biashara zinaenda, lakini wazee tunaona wameisimamisha industry, lakini wao tunaona hawafanyi vile ambavyo kama wanavyofanya vijana wa sasa hivi. Kuna kitu gani wazee kiliwakumba hapa mpaka inaonekana mambo hayako vizuri?
Ni kweli wazee wakati wao walifanya sanaa kama viburudisho. Na walijitahidi kufanya hivyo kuwapa masomo watu au kuwaelimisha watu kwa njia hiyo, lakini kulikuwa hakuna mapato yote. Lakini vijana wa sasa wanaona kwamba sanaa ni kazi, na kweli sanaa sasa hivi wa vijana wa sasa hivi inawainua kuliko wale wazee ambao walifanya sanaa kwa muda mrefu na kwa nguvu na kwa juhudi zao zote, hawakupata kitu chochote.
Kumekuwa na mambo mengi sana, anasemekana kuna vile vitu ambao wanasemekana kwamba wazee ambao wanakuwa wako kwenye chati kwenye industry, saa nyingine wanaomba rushwa ya ngono kwa mabinti ambao wanataka kuingia kwenye industry. Labda kwa upande wako ulishawahi kuona hichi kitu kukishuhudia kikitokea kwa mabaadhi ya maproducer kutaka hivyo vitu, ama wewe ulishawahi kumshawishi mtoto wa watu kipindi hicho ili mradi aweze kumpa nafasi ya kuingia kwenye industry?
Mambo hayo yalikuwa zamani, yalikuwa hakuna. Mambo hayo ya sasa hivi, kwa sababu nyinyi vijana mnataka na vijana wenzenu mnavyotaka, basi mna vishawishi, kila vishawishi. Zamani muigizaji kwanza mwenyewe anajiona kwamba kwa nini nikapoteze muda wangu kitu ambacho hakina faida. Ni wachache wanayetaka kufanya shughuli kama ile. Na ukimpata basi na wewe unakuwa unambembeleza ili asitoke, kwa sababu sio shughuli ya kuingiza kipato. Sasa hawezi, wewe huwezi ukamgubudhi yule. Unapompata unamuenzi hapo zamani. Lakini sasa hivi unamtafuta wewe. Vitu viwili tofauti.
Tofauti. Na kuwekea listi ya mmoja kati ya waigizaji ambao wa kike ambao wana nguvu kubwa, pengine kuna mmoja ambaye unawishi kufanya naye kazi. Na kuwekea Wema Sepetu, Elizabeth Michael, Irene Uwoya. Yupi ambaye unahisi kabisa hapa natamani sana nifanye kazi na huyu mdada mmoja hapa?
Mimi kazi siombi.
Lakini kuna mmoja ambaye unamfuatilia sana.
Hata hao ninaofanya nao kazi mimi siwafuatilii. Wao watakavyoamua au watakavyoona, mimi naweza nikafanya kazi zao ndio wanaoniita. Lakini simfuatilii nifanye hivi nifanye hivi. Sijafuatilia mtu wote hizi kazi zangu zote ninazozifanya au nilizozifanya.
Kwani sini gani ambayo inakuwa ngumu sana kwa upande wako kucheza?
Ziko sini nyingi ambazo zinaweza zikawa ngumu kwako, kwa sababu kila unapokwenda kufanya yale maelekezo utakavyoelekezwa, yule mtungaji umfuate vile alivyotaka, na inaweza ikatokea kwamba huwezi ukafuata 100% vile anavyotaka. Sasa kidogo inakuwa matatizo.
Umeshawahi kucheza jambazi?
Jambazi bado.
Ila unaweza ujambazi.
Kama msanii mimi sichagui. Msanii hachagui. Msanii hachagui. Sini yoyote utakayempa yeye aicheze tu.
Endelea.
Kuna muda ulizungumza kwamba ulishawahi kucheza sini ya uganga wa kienyeji au uchawi. Uliweza ama ilikuwa kuwaje mle harakati zake?
Harakati zake zilikuwa kubwa kwa sababu kulikuwa na uchawi, watu wamemloga mama huyo, lakini katika kumloga huyo mama mimi nikamchukua yule mama baada ya kulogwa nikamhifadhi ndani, ndugu wanalalamikiana na ndugu yenyewe aliyemloga hajui. Kumbe baadaye kufika kwangu nikamwambia kwamba wewe umemuua mwenyewe ndugu yako. Akalalamika pale, mimi siwezi kufanya hivyo. Alafu nikamuelekeza vitendo vyote vilivyotendeka wakati yeye ndio aliyemuua yule binti, yule ndugu yake.
Kucheza sini za kichawi ama za kiganga ni lazima uwe kidogo na yafahamu yale mambo au mlishiriki?
Sio lazima uyafahamu na hakuna unayefahamu lolote. Mimi sijui lolote, lakini jinsi hadithi zitakavyosoma au maelekezo utakayoelekezwa utafanya.
Baada ya kucheza movie style hiyo, ni kwamba mitaani ukipita watu wanakuchukulia kwa vipi hasa? Kwa sababu unaweza kupita mtaani watu wakaanza kukuogopa, watoto wakajua labda ni kweli.
Ni kweli sini hizo sio nzuri. Na mpaka sasa hivi kwa sababu ya imani yangu sasa nimeamua nisizicheze basi. Kuna sini kama tatu za aina hiyo nimezicheza. Au filamu tatu za aina hiyo kama nimezicheza. Lakini jinsi ninavyoziona ujio wake unakuwa sio mzuri. Ukienda ukipita mtaani watu wanakuona kwamba wewe kile ulichokicheza ni cha kweli. Sasa kinakubadilisha hata ile hali nzima. Huwa mpaka sasa hivi sizipendi sasa.
Hautaki kabisa.
Sizitaki.
Unashauri nini sasa kwa wale ambao bado wanaendelea kucheza sini za kichawi?
Mimi sizitaki kwa sababu imani yangu sasa haitaki kufanya vile. Lakini wanaendelea kufanya hivyo waendelee, kwa sababu yale mle mna mafunzo. Sini za kichawi zozote zikicheza basi kuna kitu fulani wanafundisha.
Mimi nikuulize swali moja la kizushi mzee wangu. Wewe una mke mmoja ama wake wawili?
Mimi na mke mmoja.
Mmoja. Nasema imani yako hairuhusu kuoa wake wawili.
Mmoja tu. Imani yangu inaniruhusu mke mmoja tu.
Mmoja tu. Niseme hivyo kwa sababu kutoka kupiga story na Mama Kanumba muda mfupi uliopita alisema kwamba anakuelewa sana.
Kama ananielewa yeye, ndio maana nimekuambia kwamba mimi siombi mtu kazi, ila yule anayeona ndio anayeniomba nifanye kazi naye.
Mama Kanumba tunajua kwamba hana mtu.
Mimi simuelewi.
Umuelewi?
Mimi simuelewi. Nimekuja kumjulia hapa tu.
Umekuja kumjulia.
Sasa ukisema kwamba ananielewa, ndio maana nakwambia kwamba hao anayenielewa ndio anayenihitaji kufanya kazi, ndio nafanya na kazi nao. Lakini sina hasa mtu maalum ambaye naweza kusema kwamba huyu nikafanya naye kazi, huyu nisifanye naye kazi.
Lakini unamjua Mama Kanumba.
Nani? Namuelewa humu ndani, namjua humu ndani kumuona. Ndio kwanza namuona.
Atakuja kukwambia live hivi.
Aniambie tu.
Nasema kuna yule mzee yule nani mkubwa, kuna chango unapita hapa yule yule.
Ni yeye, sio mimi sasa. Yeye atakayefanya hivyo, sio mimi.
Wewe mzee wangu, asante sana.
Asante.
Jina tafadhali mzee.
Jina halisi naitwa Adrian Joakim Makelele Chihuire. Kwa jina la sanaa naitwa Limbalimba.
Limbalimba.
Ndio.
Tunashukuru sana mzee Limbalimba.
Asante sana. Kazi njema.
Sasa kitu kikubwa kinachopelekea mpaka mimi nisimkubali Diamond ni nini? Leo Diamond anataka wasanii wote wamtakie mema, wampigie makofi, wakati yeye hawatakii mema na hawapigii makofi.
Kwa hiyo lisemwalo lipo, amini kwamba na kama lipo linakuja.
Huyu anafanya juhudi za kuwaua wasanii wenzake wote ili ndio ajulikane.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?